Xaaladda magaalada Mombasa ayaa caadi kusoo laabatay kadib banaanbaxyo maalintii shalay halkani ka dhacay. Xubno ka tirsan xisbiga UDA iyo taageerayaasha xisbigan oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Mombasa ayaa waxa ay si kulul ay u cambaareeyeen dibadbaxyada ka dhacay magaalada Mombasa iyo weliba sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dalka oo ay magaalada caasimadda ee Nairobi ugu horeyso. Jumaa Mbwana oo ku hadlayay magaca musharaxiintii xisbiga UDA ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxa uu sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin in dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka dhacaya magaalooyin ay Mombasa ka mid tahay si socdaan, taasoo uu sheegay in dhaqaalaha dalka uu wiiqayo.
Kwa majina mimi naitwa Jumadari Somobwana, mzaliwa hapo Mombasa County, Mvita pale katikati. Na mimi ndio chairman wa aspirants wote wa Mombasa County wa UDA. Leo mimi nasimama hapa kwa hasira nyingi sana kwa sababu ya maandamano ambayo kwamba yanaendelea na wapinzani. Mimi nasikitika sana kwa sababu hapa kwetu Mombasa ni sehemu ambayo kwamba wazungu wanatoka area zote ulimwengu mzima wanakuja Mombasa kwa sababu Mombasa ina kila kitu, ina kila aina ya starehe, wanyama na kila kitu. Kwa hivyo mimi nasikitika tukiona wapinzani wanafanya maandamano ambayo kwamba hayatufaidishi chochote, bali yanatuletea hasara, hasara nyingi sana. Wanaharibu barabara, wanaharibu mali ya watu, wanavunja magari ya watu na wale wanaokufa. Nasikitika wale ambao kwamba wanahusisha watu kwenda kwa maandamano hawaendi hata kutoa pole wala chochote. Haya mambo yasikitisha sana. Mimi nasema napinga kabisa, na yoyote ambaye kwamba anaunga maandamano huyo atakana afikirie mara 10, kwa sababu mambo ya maandamano hayaleti faida, bali ni hasara tupu. Kwa hivyo naomba wananchi wote wa Kenya, taifa zima la taifa letu bora la Kenya, wapinge kabisa maandamano, waangalie njia gani tutafanya ili Kenya yetu ipate kwenda mbele, uchumi uenuke. Maandamano hayawezi kuinua uchumi, uchumi unainuliwa na biashara, lakini hizo biashara, maandamano inafanya biashara zote zina.
Mas'uuliyiintan ka tirsan xisbiga UDA ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxa ay sheegeen in qaab wadahadal lagu soo gabagabeeyo waxyaabaha ay mucaaradku ay tabanayaan, islamarkaana ay mar kale dib ugu laabtaan xalinta dhinaca baarlamaanka.
Tungependa kukashifu sana tena sana haya maandamano. Ni aibu sisi kuandamana tukiwa na mgeni rais kutoka Iran ametutembelea jamani, na anapata tuna maandamano. Sisi wenyewe tunaharibu hii infrastructure ambayo imetengenezwa na our own taxpayers money. Nani atatengeneza infrastructure? Sisi tena ndio tutailipia. Hii maandamano inaharibu uchumi wetu, inaharibu, inaendelea kutulemeza zaidi. So nawaomba tafadhali tupinge maandamano, tushikane kama familia. Kuna the right channel ya kufuata ya kusuluhisha haya maneno, na the right channel ni parliament yetu.
Si kastaba ha ahaatee, baaqan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu isbahaysiga Azimio la Umoja ay sheegeen in ay sii wadi doonaan dibadbaxyada ay ku diidan yihiin meelmarinta sharcigii dhinaca dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale diidmada ay diidan yihiin dowladda madaxweyne William Ruto. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.